Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo labda ulikuwa hujavisoma au hujakutana navyo ni hii hapa kuhusiana na jambo ambalo Harmonize mwenyewe ameamua kueleza kitu ambacho kimehappen kule Mtwara. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tuliletaga habari kuhusiana na issue ya kwamba Harmonize bwana alikuwa kipindi yuko WCB bado, ni kwamba Diamond Platnumz alimpatia kiasi cha fedha Harmonize kwa lengo la kwenda kuanza kujenga msikiti huko Mtwara, lakini mambo hayakwenda vizuri, na at the end of the day ndipo kipindi kile cha ukingoni ambapo Harmonize ndo akaja akajitoa katika record label hiyo ya WCB, jambo ambalo likafanya hata yale mahusiano na Diamond yakawa yameharibika. Hivyo basi hata ile nafasi ya kuendelea kujenga msikiti kule Mtwara ikawa imeishia hapo. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize mwaka huu ameamua kuumalizia msikiti ule, na of course msikiti ule tayari umeshakwisha, bado finishing tu, mambo ya kupiga rangi na vitu vingine vidogo vidogo, kuweka vioo, lakini tayari umeshaezekwa. Na uliishia awali wakati Diamond alivyonunua kiwanja na kuanza kujenga ni kwamba ulikuwa umeishia kwenye msingi tu, lakini Harmonize ameshanyanyua mpaka linta, ameezeka kabisa. Kwa hiyo sasa hivi imebakia finishing, na kama unavyokumbuka ni kwamba Harmonize alitangaza rasmi kwamba msikiti huo ameupatia jina la Masjid Nasib, yani kumuenzi Diamond kwa sababu yeye ndiye aliyekuja na hii idea tokea awali. Hivyo basi kuhusiana na kuonyesha maendeleo ya msikiti huo, Harmonize alimtuma baba yake mzazi ambaye yupo kule Mtwara aende akarekodi na kumtumia video, na video ndo ile ambayo tuliposti siku kadhaa zilizopita, lakini ile video bwana ilikuwa inaonyesha msikiti hauonekani vizuri. Hivyo basi Harmonize nadhani amemtuma tena mtu mwingine kwenda kurekod, na sasa hivi tumepata video ambayo iko clear zaidi na inaonyesha jinsi ambavyo msikiti huo ulivyopendeza tofauti na ile ya awali. Na kutokana na hivyo basi, baada ya msikiti huu kuonekana sasa hivi ukiwa uko na mandhari nzuri, basi moja kwa moja ni kwamba wadau wamegundua kwamba kumbe awali msikiti huu hatukuwa tunauona vizuri kutokana na kwamba simu ya mzee wa Mzee Konde, baba wa Harmonize Konde Boy, ilikuwa haionyeshi vyema, lakini this time around umerekodiwa vizuri, rangi inaonekana, msikiti umependeza kweli kweli, mashallah. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba msikiti huu ni mkubwa. Nadhani kwa eneo hili ambalo umejengwa, basi watu wengi sana wanaweza wakapata nafasi ya kufanya ibada katika msikiti huu kwa kujinafasi kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huko mtandaoni bwana Harmonize mwenyewe ameposti tena hii video ya mara ya pili na akaandika kwamba bwana sema jana kamera ya mzee Konde bwana iliniangusha sana. Kwa hiyo amekiri mwenyewe Harmonize kwamba kamera ya mzee wake ilikuwa kidogo haionyeshi vizuri. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba baada ya maswali kuwa mengi kuhusiana na msikiti alioposti Harmonize Konde Boy, amekuja kurekebisha kwa kuonyesha video yenye muonekano ambao ni bora zaidi, na video hiyo ambayo imeonekana kwenye ubora wa kitofauti tofauti na ile iliyopostiwa awali ambayo kamera yake haikuwa nzuri. Umeona bwana. Page nyingine imeandika kwamba msanii Harmonize amejitetea baada ya watu wengi sana kuonekana kushangaa quality ya video aliyoituma ikiwa inaonyesha maendeleo ya msikiti aliyojenga nyumbani kwao huko Mtwara. Amesema kwamba kamera ya simu ya baba yake ndio ilikuwa inamwangusha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.